Na polisi wameanzisha uchunguzi kuhusiana na kifo cha msichana wa miaka 12 ambaye inadaiwa alibakwa na kuuawa kinyama katika kijiji cha Kasambara, eneo bunge la Gilgil, kaunti ya Nakuru.
Marehemu anadaiwa kutekwa nyara alipokuwa akitoka shuleni na mwili wake kutupwa kwenye kichaka. Familia yake imetoa wito wa uchunguzi kufanywa haraka ili kuhakikisha waliohusika wanakamatwa.
Hiyo hao majangili wote walifanya hii kitendo, si wa ile Kasambara, ni Wabaruku.
Huzuni imegubika familia na marafiki wa msichana wa miaka 12 baada ya kuuawa kinyama. Msichana huyo ambaye alikuwa mwanafunzi katika shule ya msingi ya Roots Academy alikuwa anarejea nyumbani baada ya kushushwa na gari la shule. Uchunguzi wa utangulizi unaonyesha kwamba mwenda zake alibakwa kabla ya kuuawa. Sasa familia ya Jasmine ikiongozwa na babaye Francis Wambugu inataka haki itendeke.
Jasmine ni mtoto yangu ya kwanza, kuwa na miaka 12, mtoto niliyekuwa nimependa sana, lakini jana Mungu akampenda zaidi. Mi kile kitu niko nayo ama kilio changu ni haki ya mtoto yangu itendeke, sina ya mingi.
Nao wakazi wa eneo hilo wanaitaka serikali idumishe usalama.
Tuweze kufyekua hii kichaka mara moja yawezekana, na pia ningeomba tu serikali yetu iweze kutusaidia tuweze kuwa na police post hapa karibu, kwa sababu hapa tu tumekaa tu na Madam Chief.